Wakati mwingi nimekuwa nikiwashauri wajasiriamali wengi wanapotaka kuanza kuzalisha sabuni za miche pamoja na sabuni za vipande, hakuna ulazima wa kuanza na mashine moja kwa moja. Ikiwa nguvu yako au mtaji wako ni mdogo, basi unaweza ukaanza uzalishaji kwa njia ya mikono. Pia unaweza ukaanza homemade pale ulipo taratibu, hata kama mtaji wako ni mdogo. Wakati huo ukiendelea mzunguko wako wa biashara au ujasiriamali, basi siku zinazozidi kwenda nguvu inaendelea kuongezeka, unapata nguvu ya kununua mashine, unapata nguvu ya kununua mixer pamoja na vifaa vingine ambavyo vitakuwa vinarahisisha kazi. Lakini kama mtaji wako ni mdogo, labda una mtaji kuanzia milioni 2 kushuka chini au milioni 2.5 kushuka chini, basi unaweza ukazalisha kwa mfumo huu kama inavyoonekana. Unaweza ukanunua viambata vyako au zile malighafi ingredients, zile mafuta ya mise, ukanunua mifuko kadhaa ya caustic soda, ukaja kuidilute kwa caustic solution. Siku ya pili ukaipima kwa kutumia hydrometer, ukanunua sodium silicate, ukanunua na rangi kama utapenda, perfume pia ukawa nayo, kwa sababu kati ya vitu ambavyo bei zake ziko juu kiasi chake ni perfume. Mafuta ya mise kuna wakati yanashuka bei, lakini perfume wakati mwingi ziko juu, haswa zile perfume ambazo zinafanya vizuri, zile ambazo ni essential oil, zile mara nyingi bei yake imechangamka kiasi chake. Na ukizingatia kwamba labda sabuni hizi tunatengeneza za kuogea, kwa upande wa marashi lazima tuweke kiwango kizuri ambacho kitamridhisha au kitampa ahueni yule mtumiaji aone kwamba hii sabuni itakuwa sabuni yangu pendwa kwa ajili ya kuogea. Kwa hiyo let's say kwamba kwenye dumu la lita 20 unaweza ukaadi perfume mils 100. Sasa mils 100 kawaida unakuta kwamba hii perfume inauzwa mils 25 shilingi 3000. Kwa hiyo ili upate mils 100 unachukua 25 mara 4 unapata mils 100. Kwa hiyo ni sawa na kuchukua shilingi 3000 mara 4 ni 12,000. Hapo umezalisha dumu moja la lita 20, umetumia perfume ya 12,000. Wakati huo labda unakuta production yako kwa siku moja unatumia madumu 5 au madumu 6. Kwa hiyo ukichukua ile 12 ya dumu moja ambayo ni gharama ya kununua perfume ukazidisha kwa dumu 6, unapata kitu kama sikosei shilingi 50,000. Kwa hiyo hiyo ni upande wa perfume tu, marashi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho naweza nikakushauri zaidi, ikiwa utatengeneza sabuni kama hiyo, unaweza ukatumia perfume zifuatazo. Kwa utafiti wangu, unaweza ukatumia Pink Passion, unaweza ukatumia Spender, lakini pia unaweza ukatumia Lavender, unaweza ukatumia Strawberry, unaweza ukatumia Sweet Orange kwa ajili ya kupata manukato mazuri. Kwa hiyo tunaendelea msikilizaji. Sasa hapa tumetoa miche. Baada ya kukata miche tumeileta hapa kwa huyu mtu ambaye anapiga muhuri. Hapa ni sehemu ya kuweka chapa ya mzalishaji. Ni vizuri sana bidhaa yako msikilizaji, kabla hujapeleka sokoni, iwe na nembo yako. Hii itakusaidia ikiwa bidhaa yako itafanya vizuri, basi itakuwa rahisi bidhaa yako pia kutambulika kwamba nilitumia sabuni fulani bwana, naenda dukani naenda kuitafuta tena ile sabuni. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweka chapa ya mzalishaji katika bidhaa zako, sio katika bar soap tu, sio katika sabuni za magadi wala vipande tu, bali katika bidhaa yako yoyote, hata kama ni liquid, vizuri ukaweka stika katika mpangilio mzuri, ukaweka jina la biashara, ukaweka jina la bidhaa, ukaweka location, ukaweka address, ukaweka taarifa za ujazo wa bidhaa au uzito wa bidhaa. Kwa hiyo inapendeza namna hiyo. Sasa baada ya sabuni zetu kupigwa muhuri au kuwekewa chapa, tunakuja kuzikata. Kwa sababu target yetu kubwa, hizi sabuni tunataka ziende sokoni zikiwa vipande vipande. Unaona? Kwa hiyo zinaenda vipande vipande, kwa tunazikata. Tunazikata size ambayo tunataka sisi kulingana na aina ya soko na wateja tulio nao, tunazikata vipande. Baada ya kuzikata vipande, hatua ambayo inafuata tunaanza kuzipanga. Baada ya kukatwa zinaenda kupangwa tena, zitakaa takriban masaa kuanzia 12 mpaka masaa 24 kulingana na ratio ambayo tumetumia. Baada ya hayo masaa kufika, basi hizi sabuni zitafungashwa, zitawekwa kwenye nailoni na zitawekwa kwenye box lake za katoni au nusu katoni, zitapelekwa sokoni. Kwa hiyo msikilizaji, karibu sana katika kujifunza kwetu. Utapata vipimo sahihi, utapata malighafi ambazo zinatumika, utapata formula nzuri ambayo unaweza ukatengeneza, Lakini pia utapata mchanganuo wa bei za malighafi pamoja na mchanganuo wa namna ambavyo wewe unaweza ukauza na ukapata faida nzuri sokoni. Karibu sana na kualika kwenye madarasa yetu. Unaweza ukatutext kupitia WhatsApp namba 0783500991. Unaweza ukapata nakala ya kitabu soft copy au hard copy, au ukitutext kupitia hizo namba unaweza ukapata darasa kupitia WhatsApp namba, tukakupa utaratibu kwa namna ya kupata darasa.